Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu. Tuongelee kidogo mechi inayofuata ambayo itakuwa ni mechi ya Europa League, mechi ya raundi ya 4 league phase ya Europa League dhidi ya timu kutoka katika nchi ya Ugiriki ambayo inaitwa Paok. Kwa hiyo nimesema ngoja tupitie, fanye video fupi angalau tuongelee mechi hii kidogo katika mechi hii inayofuata. Tupitie mechi hiyo, tufanye mazungumzo kuhusu vikosi, lakini pia predictions na vile ambavyo tunafikiri kwamba Ruud van Nistelrooy anaweza kuapproach mechi yake hii muhimu kabla ya mechi yake moja iliyobaki ili kumaliza muda wake ambao alipewa kama kocha wa muda. Basi karibu sana, na ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana kwa chaneli yetu na umefika mahali sahihi. Utakapo subscribe hapo chini, maana yake ni kwamba utakuwa unapata habari zetu ambazo zinakuja kupitia chaneli yetu hii. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, tunatumia jina la United_TZA. Karibu sana huko, pia unaweza kutupata, unaweza kutuandikia maoni yako na tunafurahi sana kupokea maoni yako na comments na kushare video zetu pia inaruhusiwa. Basi karibu sana, tuongelee kupitia wasaa huu, tuzungumze mechi ambayo itachezwa dhidi ya Paok. Kwanza kabla ya kuongelea mechi tuongelee kidogo press conference ambayo amefanya Ruud van Nistelrooy na kupata updates kuhusu updates za kikosi na baadhi ya watu ambao wamerudi. Habari njema ni kwamba Leny Yoro anatarajiwa kurudi hivi karibuni. Najua wengi mnatamani sana arudi, na mimi pia niko very excited na ujio wake kwa sababu ukiangalia toka amesajiliwa na klabu hatujawahi kumfaidi. Amecheza kidogo pre-season mechi moja alafu akaumia na amekaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuko excited kuona ubora wake na kitu ambacho anaweza kuofa katika timu. Kwenye page yetu ya Instagram kuna rafiki yangu mmoja ameandika kwenye comment kwamba Ten Hag alimsajili mchezaji mzuri alafu hajamtumia hadi amefukuzwa. Kwa kweli ni very sad kwa Ten Hag kwa sababu ni mchezaji ambaye alimsajili na tunaamini kwamba ana potential, tunaamini kwamba ni mchezaji mzuri, pia ana umri mdogo, ana mengi ya kujifunza, lakini amefukuzwa hata kabla hajamtumia. Kwa kweli tunamuonea huruma Ten Hag kwa jambo hili, lakini sisi tunafurahi kwamba bado tunaye na anatarajia kurudi hivi karibuni. Ripoti inayotoka leo ni kwamba ameanza mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo according to Ruud van Nistelrooy anasema kwamba anaweza kajiunga na timu muda wote kuanzia sasa, na hivyo tunaweza kumuona wiki chache zijazo anaanza kuanza kushiriki katika mechi. Tunaonyesha kwamba ujio wa Ruben Amorim unakuja kipindi kizuri ambapo bwana Leny Yoro anarudi kwenye timu. Kwa hiyo ni habari njema sana, lakini pia Mason Mount pia ameanza mazoezi na yeye hivi karibuni atajiunga na timu. Lakini watu wengine bado hawajarudi kama Luke Shaw, Malacia na Harry Maguire bado wataendelea kuwa nje, lakini rehabilitation zao zinaendelea vizuri na tunatarajia kuwaona wiki chache zijazo. Kwa hiyo ilikuwa ni update kidogo kuhusu majeraha na kile ambacho amezungumza bwana Ruud van Nistelrooy kwenye press conference ya leo. Sasa bwana, hii mechi itakuwa ni mechi ya 4 ya raundi ya 4 kwenye league phase ya Europa League msimu huu, ambapo Manchester United wamepata pointi 3 katika mechi 3 zilizopita, yani draw 3. Kwa hiyo hii itakuwa ni mechi muhimu ambapo bado tunatafuta ushindi wa kwanza wa Europa League msimu huu. Mechi hii itachezwa siku ya Alhamisi saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ikiwa unapenda kutazama mechi hiyo, basi hakikisha kwamba una tune in kwenye TV yako au banda umiza pale ili usikose mechi hii. Itakuwa ni saa 5 usiku na naamini itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu itachezwa Old Trafford. Na ukiangalia form za timu zote mbili, United na Paok, zote zinafanana kwenye form yao, yani mechi 5 zilizopita, kwa sababu zote zimeshinda mechi 2, zimedraw mechi 2 na zimefungwa mechi 1 katika mechi 5 zilizopita. Kwa hiyo form zao kama zinafanana, lakini tunatarajia mechi ngumu sana. Ukiangalia kwenye ligi zao, United kwenye ligi iko nafasi ya 13 ikiwa na negative 3 ya magoli kama kawaida yetu. Tuna struggle bado, tuko chini kabisa, hatujafanikiwa kupata ushindi mwingi na kupata pointi nyingi za kutosha msimu huu. Lakini Paok ambayo katika ligi ya Ugiriki yenyewe iko nafasi ya pili katika ligi hiyo. Kwa hiyo kwenye ligi yao iko juu juu kidogo kuliko sisi, lakini sisi tuko nafasi ya 13, bado tunajikongoja, lakini sio mbaya. Tunajua kwamba mimi najua watu tunawahimili tu na tunaweza kupata ushindi mzuri. Lakini jambo lingine pia, Kwenye Europa League phase, ukiangalia msimamo wa Europa ni sisi tuko nafasi ya 23 tukiwa tuna pointi 3, ambapo hatujafanikiwa kupata ushindi katika mechi hata moja. Tumedraw na FC Porto, FC Twente na timu gani nyingine? Tumedraw na FC Porto na FC Twente na timu nyingine hapa tumecheza nayo karibuni. Tumepata draw katika mechi tatu zote, tumeshinda kupata ushindi, kwa hivyo tunabaki na pointi zetu 3 baada ya michezo mitatu. Bado tunajitahidi kujitafuta ili kuona kama tunaweza kupata ushindi angalau mmoja katika mechi hii ili tuweze kuwa kwenye nafasi 8 za juu ambazo zinakuwa ni automatic qualification kwenda raundi ya 16 bora. Paok mwenyewe yuko nafasi ya 30, kwa kweli yuko mbali sana. Yuko mbali sana sisi kutuliko, kwa hiyo naamini kwamba kuwa mbali kwake unaweza kuwa na aina mbili ya matokeo, kwamba anaweza akafanya kwamba anataka kuibukia kwetu, kwa sababu tumekuwa na historia kwamba timu zinapokuwa ziko vibaya vibaya zinakuja kuibukia kwetu, lakini pia inamaanisha kwamba pia hali yake sio nzuri sana, maana yake tukimkazia tunaweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini mechi hii inaweza kuwa mechi muhimu sana ya sisi kwetu kupata ushindi kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye Europa League. Mechi 5 zilizopita za mwisho United hakuna mechi ambayo amepata clean sheet. Maana yake tuna shida ya kuruhusu magoli katika kila mechi. Kwa hiyo hata mechi hii pia tunapaswa kuwa makini, maana yake tusipokuwa makini tunaweza kuruhusu magoli. Na pia kuruhusu magoli kumekuwa ni shida yetu siku nyingi, kwa sababu unakuta tunashinda goli moja, watu wanachomoa, wanasawazisha. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hatupati points 3 kwa sababu ya tu kushindwa kulinda magoli na kutopata clean sheet. Lakini msimu huu honestly mimi naona kama defensively tunacheza vizuri, na hivyo nafikiri tunaweza kupata clean sheet kwenye mechi hii. Mwishoni mwa video hii nitatoa prediction yangu, kile ambacho natarajia kinaweza kutokea. Lakini mechi 5 zilizopita tumeruhusu magoli kwenye mechi zote, wakati Paok katika mechi 4 za mwisho ambazo wamecheza ugenini hawajapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo watakuja ugenini Old Trafford, maana ni kwamba watatupa wakati mgumu sana kwa sababu hawajapoteza ugenini. Lakini vile vile United msimu huu hajapoteza mechi Europa, kwa hiyo bado ni 50-50. Ndio maana nasema kwamba mechi hii itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ambayo ina 50-50 chances. Labda niongelee kikosi ambacho nafikiria United inaweza kaanza nacho. Nafikiri Van Nistelrooy anataka kupata ushindi kwenye mechi hii. Mechi hii ni mechi muhimu, kwa hiyo naamini ataenda na strongest lineup, hatafanya rotation kubwa kama ambavyo wengi tunafikiria. Kwa nafikiri golini ataanza Andre Onana kama kawaida, De Ligt na Martinez watakuwa katikati pale, alafu naamini Mazraoui na Dalot watakuwa kwenye flanks za upande wa kulia na kushoto, kwenye fullbacks. Alafu naamini Ugarte na Casemiro wataanza katikati pale, alafu Bruno Fernandes atakuwa pale juu. Alafu upande wa kulia na kushoto naamini ataanza Amad na Alejandro Garnacho, alafu striker ataanza Rasmus Højlund. Hicho kikosi unachokiona hapo ndio kikosi ambacho mimi ningependa kianze, lakini pia ndio kikosi ambacho nafikiri Ruud van Nistelrooy ataenda nacho. Basically ndio strongest 11 tulionayo kwa sasa hivi. Marcus Rashford kuna changamoto kidogo ya hali yake ya afya, kwa hatuna uhakika na fitness yake, kwa huenda asiwepo, lakini akiwa fit naamini ataanza badala ya Amad. Lakini ikiwa haiko hivyo, manake ataanza Amad na Garnacho upande wa kulia na kushoto, alafu striker ataanza Rasmus Højlund. Of course anaweza kumaanisha Joshua Zirkzee pia inawezekana, lakini mimi ningependa zaidi hapo juu aanze Rasmus Højlund. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kinaweza kuwa kikaanza katika mechi hiyo dhidi ya Paok kwenye Europa League. Basi naomba nikupe prediction baada ya kupitia preview hiyo. Prediction, nafikiri mechi hii tutashinda comfortably. Kwa mfano, tukicheza mechi kama tulivyocheza na mechi dhidi ya Chelsea, sioni kwa nini hatupasi kushinda mechi kwa goli ya 3-0. Kwa naamini tukienda na plan ile ile ambayo tulienda kwenye mechi ya Chelsea, naamini tunaweza kushinda goli 3-0. Kwa prediction yangu kwenye mechi ya kesho ni kwamba United itashinda goli 3-0. Tutapata clean sheet na pointi zetu 3. Andika hiyo, inaweza kukusaidia wewe ambao unapenda kujua matokeo mapema. Mimi nakwambia mechi tunashinda very comfortably kwa goli 3-0. Basi haya ni machache ambayo ningependa kuongelea kuhusu mechi hiyo ambayo itachezwa Alhamisi saa 5 usiku wa saa za Afrika Mashariki. Sio mechi ya kukosa kwa sababu ni miongoni mwa mechi chache ambazo huenda tukacheza tulikosa alafu kashangaa tumeshinda goli nyingi, itakuuma kwa sababu kuangalia mechi. Kwa hiyo nakushauri ukiwa unaweza, tenga wakati wako, tazama hiyo mechi kwa sababu ni mechi nzuri ambayo naamini kwamba utafanya vizuri na utashinda. Inaweza kukupa morali kwa mechi inayoenda ambayo inafuatia baada ya hapo, itakuwa ni mechi dhidi ya Leicester City na Baada ya hapo tutafunga, tutaenda kwenye international break, tutakutana kwenye uongozi mpya wa Bwana Ruben Amorim. Basi kwa sasa naomba nikuache yangu haya machache, naomba tukutane wakati mwingine tutakapoongelea habari nyingine ambazo zinahusu klabu hiyo ya Manchester United. Basi unaomba pia kusubscribe ili usiweze kupitwa na habari ambazo zinakuja kupitia page yetu hii, lakini pia tufuate katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, TikTok na X. Tutatumia jina hilo la United_TZA. Hadi wakati mwingine, see you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.